Guys, Saseni, welcome back to our channel. I'm Susan Elian, I'm a Susan Chairlady, a Kenyan working in Saudi Arabia. Okay, and today, guys, nafanyia video kwa the most beautiful place in Gulf. You know, Gulf nimetembea places kadhaa. Gulf mzima nimetembea nchi mbalimbali apart from yenye nilikuja Saudi Arabia. Nimetoka nchi kadhaa, nimeingia nchi kadhaa nikiwa Saudi Arabia, lakini hizo nchi zingine nimeenda sijaifika kwa beautiful place kama place niko sahi. So I'm in the beautiful place in Gulf. Nafanyia video huku, so you see very beautiful guys, huku najionea tu maboti huko. Hii yote ni bahari. By the way, tulitoka ile ng'ambo ingine. Mimi sasa tukitaka kwenda home ama tukitaka kusafiri tutoke kwenye tuko, lazima tutapita kwa hii bahari, yacht ama inaitwa boat, lazima tupite tuende ile ng'ambo ingine. Of course iwezi onekana ni mbali, but manyumba zilikuwa zinaonekana, but sahii kuna mawingu sa, mist inaitwa mist ama fog, so huwezi ona, but it's the most beautiful place. Mnaona venye kuko smart. So I'm here guys, hii place inapatikana Kuwait, eh? You see hapo kuna flag ya Kuwait, you see there, na hadi nyumba yenye niko, where is it there? Kuna flag ya Kuwait, like flag za Kuwait ziko all over. You see there, hiyo ni gari ya kuuza ice cream. So niko in one of the beautiful island in Gulf. Hii inapatikana Kuwait, inaitwa Failaka Island, iko Kuwait. Nice place to be ama beautiful place mtu kukuja, si ndio? And since tulisema mtu ukiwa kwa nyumba mzuri jaribu ku appreciate waajiri wako. I'm just thankful kukuja place kama hii. Okay. But then guys, Failaka Island is like a village. Pale mwisho hivyo kuna hiyo gate ya kuingia sasa kwa park inaitwa Failaka Village. Juu ni place iko na manyumba mzee ziliachwa, manyumba zimeachanishwa huku, majumba zimebomoka, manyumba mzee, hata yenye tuko sahizi ati ni mzuri, like zimebomoka, you see even there, like manyumba zimebomoka, so inaitwa is like a village na iko na beautiful things. Jana niliingia huko ndani but siku make kurekodi cause nilikuwa nimeacha simu ikicharge, so leo nikasema nirekodie kwanza hapa na hiyo maji, yeah. Ya kurekodi video guys, ni ati tumesikia story mingi kuhusu Uarabuni. Tumesikia story mingi sana kuhusu Uarabuni. Mtu anasema oh, mara boss wangu alikuwa ananiweka kwa fridge siku 3 kwa wiki, mara boss wangu alikuwa ananifanyia. A lot of people wameongea negative things about Uarabuni, and it's not like I'm here to defend them, but I'm just here to show you guys that kuna good side of Uarabuni. Okay? As much as we talk about bad side, ni vizuri tujue that kuna good side of Uarabuni. Imagine kukuwa na waajiri wenye wanakutembeza place kama hii. To be honest, mimi hata Kenya sijatembea hivi. Mimi Mombasa sijafika, like ile maji nimeona nyingi, nimeona nyingi ni ya Ukambani kukinyesha yenye ilikuwa inapita huko kwa tule tu visima twa kawaida huko tukiswim. Hiyo ndo maji mingi nimeona, but to be here something like na appreciate sana, and it's not like ni mimi wa kwanza ama ni mimi wa mwisho ama nimekuja kwa mara ya kwanza. Like hapa nimefika kwa mara ya kwanza, lakini it's not like nimetembea Gulf for the first time. Nimeishi kutembea, but leo nikaona I should appreciate like kwa ajili wangu and then niwaonyeshe nyinyi guys. By kuna samaki huku, and then niwaonyeshe guys that kuna good side of Uarabuni. Okay, hata tukichukia tulaani Uarabuni aje, kuna good part of it. Okay, imagine mwajiri wangu kunileta huku. By the way, Kuwait is the richest country in like na currency yake iko juu sana. Hii nchi iko na utajiri na currency yake iko juu sana. Nionyeshe boti iko hapo. Kuwait inakwanga very rich na currency yao iko juu sana. And imagine mwajiri wangu kunileta huku, I have all my documents, like niko na ID, niko na passport na niko na kila kitu, like na siko kwa contract guys. Kumbukeni mimi siko kwa contract, so I can go anytime, na ananiamini kiasi ya kwamba anaweza nileta huku na niko free kutembea guys. Sio ni watu wazuri na ni Waarabu tu wale wa Saudi. So tukiongea ubaya wa Saudi guys, tukumbukange that kuna uzuri wake, si ndio? Now Mnapoongea ubaya wa Saudi, pia mkumbukange wale waajiri wazuri kwa maombi. Kuna those good bosses, eh? Although si wengi and although they are just few, tuwakumbukange kwa maombi that wasiwahi badilika, like God to bless them penye wanakaa na Wakenya wenzetu. Kuna mimi kama sahi niko hapa, it's not like I'm so comfortable cause bado najua kuna wengine wanateseka. So tuzidi kuombeananga if uko Gulf na ulipata mahali pazuri. Another thing, kuna those people wenye fake things, eh? Unapata mtu, mimi nimetembezwa hivi vyote, yani mwajiri wangu amejaribu kuishi na mimi kama mimi ni dadake, and then nikirudi Kenya I start faking things. Usiwahi danganyilia mtu ashai kutreat vizuri, mtu ashai kuona kama family, mtu mwenye ashai kutreat vizuri to an extent wewe hadi ushasahau kama wewe ni maid. Usiwahi muongelelea ubaya na usiwahi like kumwekelea kitu hajai kufanyia, si ndio? Yeah, so I'm just happy. Nimefurahia yako tu kuja kujioni yako maji. Although sijui ni maji ya chumvi kama ya Mombasa, sijui, but nimefurahia guys, hii place ni beautiful na imetulia by the way. Sometimes mtu anakuanga na akili yake imejaa. Kama mimi nimekuja hapa tangu jana, nimeshinda tu nikikuja kuja hapa tu kuangalia hizi maji, kuangalia samaki zikiruka kwa maji, nitulize akili. Na feel niko poa saa hii. Na feel akili yangu imetulia cause siko kazi, so tuko huku tukitembea, naweza kuja hapa nikae nikae nikae. It's not like, I think guys, kuna waajiri wengine ukitembea na wao, Kuna waajiri wengine ukitembea na wao unafanyishwa kazi hadi una regret kwa nini umetoka. But I'm thankful. I'm so thankful to my bosses maybe na Mungu. No, I'm thankful to God because mimi tukitoka inakuanga vacation ya kila mtu. If tumeenda vacation ya kila mtu. Mimi hapa hakunako kazi nimefanya. Kazi nimefanya ni kupea mtoto chakula. Hiyo nilifanya juu mwajiri wangu hakuwa ameamka leo. So nilipea mtoto chakula. Kazi ingine nimeshinda kufanya ni kutembea tu nikipiga mapicha. I almost forgot kuwarekodia video of hii place mzuri. Ona. Karibu nikimbie. Yaani nilikuwa nimesahau kuwarekodia this beautiful place. Hii beautiful place nilikuwa nimesahau kuwarekodia. Another thing ni boat riding. Nimeshinda tu ku ride boat. Hakuna kitu kingine nimefanya. So I'm just thankful. Si ndio? Yeah, so thank you so much for watching and kindly make sure you subscribe. Bye.